Kwa anasema wale aliowaita akafanya nini? Akawahesabia nini? Haki. Kwa hiyo kwa kuwa umehesabiwa haki, unasema mimi nini? Mimi ni mwenye nini? Ni mwenye haki. Si ndio? Sawa jamani, si sawa? Twende Waefeso. Tudrill haya mambo haya. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyefanya nini? Aliyetubariki kwa baraka ngapi? Zote za rohoni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndani yake nani? Kristo. Si ndio? Kama vile alivyotangulia, kama vile alivyotuchagua katika yeye, yani Kristo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili nini? Ili tuwe nani? Watakatifu, watu wasio na nini? Na hatia mbele zake katika. Sasa naomba ni haleluya. Leo vitu vingine bwana. Huyu Yesu huyu. Sikia. Hilo neno anasema kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sawa? Ni tofauti na kwenye Waefeso mlango wa 2 anasema mmejengwa juu ya nini? Ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndio msingi. Jiwe kuu la pembeni, foundation. Hapa hazungumzii msingi kama msingi wa nyumba. Actually anazungumzia, anasema hiyo, anasema tangu asili, tafsiri sahihi itakiwa iwe kabla ya anguko la mwanadamu. Kabla ya Adamu kufanya dhambi, Mungu alishaamua kwamba ni wa kwake. Kiasi kwamba kitendo cha Adamu kuanguka haikubadilisha kusudi la Mungu. Unanielewa? Sababu kwamba wewe umeanguka haibadilishi kusudi la Mungu. Hata ukigaragara. Si ndio? Ukaanguka ukasema ukaondoka, unaweza ukaanguka ukagaragara kwenye matope. Haibadilishi. Sasa ule mstari wa 4 anasema kama vile alivyotuchagua katika Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu, ili nini? Ili tuwe watakatifu, watu wasio na nini? Na hatia mbele zake katika nini? Okay. Kwa hiyo wewe ni nani? Mtakatifu, si ndio? Wewe teke namba 2 hapa. Mimi ni mtakatifu, si ndio? Sawa? Sina nini? Sina hatia. Ukichanganya na Wakolosai 1:21 hadi 22, hebu mtu asome chap. Chap chap. Mtu mmoja ataenda fast. Wakolosai 1:21 hadi 22.
Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa kama adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu, wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani.
Aha. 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 Okay. Anasema mimi ni mtakatifu, sina nini? Hatia, mawaa, wala nini? Wala lawama mbele zake nani? Na mimi wengine hawajuagi mbele ya nani? Mbele zake? Mbele zake nani? You see? Wanandoa we. Anasema huna, wewe ni mtakatifu, huna hatia, mawaa wala lawama mbele zake Mungu. Okay. Sijaeleweka, haina shida. Hamjanisikia?
Umesikia?
Ya mmoja akasema tuiache tu. Okay, tuendelee. Kwa hiyo mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia, mawaa wala lawama mbele zake Mungu. Si ndio? It doesn't matter maoni yako, kaa nayo, keep it. No, nimeongea haraka sana. No, niko serious. Si, watu wana maoni mengi, si, wanachonga sana juu yangu, achana nao. Si kila mtu ana maoni. Mwambie ndugu, maoni yako kaa nayo mwenyewe. Maoni ambayo yenye uzito hapa ni maoni ya mmoja tu, ya Mungu. Na Mungu anasema hivi, mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina nini? Hatia, mawa wala nini? Wala lawama. Wapi? Mbele zake, sio mbele zako ndugu. Kwa hiyo chapa mwendo. Si lazima uiseto hiyo. Usipoituliza ndani mwako, ibilisi atakuvuruga sana. Kuna dakika utajiona unastahili, kuna dakika nyingine utajiona haustahili. Na alifanya yote haya. Kumbuka tunachambua neno utakaso, kwamba umetengwa kwa hiyo mbele za Mungu. Ni tatu. Tukirudi kule kwenye Warumi 8:30 anasema pia, anasema akisha baada ya kuhesabia haki akawatukuza. Kwa hiyo mimi nimefanya nini? Mimi nimetukuzwa. Sasa yote haya Mungu aliyafanya wakati gani? Kabla mimi sijazaliwa. Yeah? Kabla sijafanya nini? Think man, kabla hujazaliwa. Kwa hiyo naona kama alifanya kabla hujazaliwa, maana yake ni kwamba okay, wengine hawaelewagi kitu. Nani hapa alichagua kuwa mwanaume ama kuwa mwanamke? Ukaweka kikao mbinguni ukaambia Mungu tukae. Sasa unataka kunituma, unanitumaje? Unanituma kama mwanaume au mwanamke? Hebu niambie alafu niamue kama nitaenda ama sitaenda. Hakuna, si ndio? Kwa huna unaweza kulifanya uwe mwanaume, huna unaweza kulifanya uwe mwanamke. Umezaliwa hivyo ndivyo ulivyo. Na wewe kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu Mungu aliamua hivi. Kwa hiyo ulivyozaliwa mara ya pili ukazaliwa wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, mawaa wala lawama mbele zake nani? Mungu. Na 9:10 umetukuzwa. Unajua maana ya kutukuzwa? Unajua wengi wakisikia neno kutukuzwa wanawaza nyota. Bling bling, kwamba wanatembea wanawasha mataa ngwa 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 ngwa, piu piu, vimulimuli yani. Tazani ambulance imetokeza na gari ya polisi juu juu juu. Ukisoma kwenye ni neno doxa kwa Kigiriki, tafsiri mojawapo anasema ni maoni ya sasa, yani maoni ya Mungu juu yako wewe ni ya hali ya juu. Yani sifa, yani ukimsikia anakuzungumzia, yani kama ungefanikiwa ukapita kwenye korido za mbinguni ukamsikia Mungu anapokuzungumzia, ulali wewe wiki. Yani ukasikia jinsi anavyokuelezea wewe, yani jinsi ambavyo anawaeleza malaika, anaambia jamaa, mnamjua mwanangu. Hey, yani yani katika uumbaji wote hakuna kama huyu. Hakuna mtoto aliye mtakatifu, hakuna mtoto aliyejaa haki, hana mawaa, hana hatia, hana lawama. Yani huyu ni super. Yani kuumba nimeumbaga, lakini kwa huyu nilimuumba kweli kweli yani.
Haya ni maoni yako personalized, yani ndio opinion yake kuhusu wewe. Na anasema kwenye lugha ya Kigiriki ukiangalia anasema sasa sio maoni tu kwamba ambayo Mungu anakaa nayo, ndio maoni ambayo Mungu anatangaza. Alafu yeyote anayeamua kwenda kinyume na hayo maoni kuhusu maoni ya Mungu kuhusu wewe, Mungu anakuwa adui yake.
Amen.
Mmesikia vizuri ama hamjasikia? Yaani kiasi kwamba akakuta sasa unamsema huyo mtu, yaani Mungu ana mind.
Amen.
Anasema nani huyu? Na maana kila siku tunaambiana hapa, usiseme mpako mafuta wa Bwana, mwache hivyo hivyo. Mpako mafuta wa Bwana ni pamoja na huyo aliyekaa jirani yako. Hebu muangalie vizuri. Achana naye. Kaa alikoroga, mwacheni kwa bosi wake. Biblia inasema kwa bwana wake ataanguka, kwa bwana wake atasimama. Naam, bwana wake anaweza kumsimamisha. Kwa hiyo wewe achana naye. Mwenye haki anaanguka mara saba anasimamishwa. Kwa hiyo wewe achana naye. Wewe umekariri ulimwona jana baa na kunywa bia, hujui kwamba usiku huo alisafiri akaenda mbinguni kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo una picha ya baa, Mungu ana picha. Okay, tuache. Si, waachana naye.